Ni kikundi cha Kumi Bora, kwa jina naitwa Fatuma Eti Kibusu Tambuni Kibusu. Sisi kwanza tulianza na chakula cha asili, tulichukua mahindi ambayo tumeyakaanga, tukayaweka sukari, tukayaweka chumvi na ambayo hatumii, tukaacha ambayo hayana sukari. Kwa hiyo inaitwa kikuve kipare. Watu wa zamani walikuwa wanatumia vijiko vitano, wanakunywa maji, anakata siku 2. Kwa hiyo ilikuwa imeturahisishia. Baada ya hapo tukaingia elimu ya usindikaji, tunasindika ili vyakula viweze kupatikana kwa mwaka mzima, sio tunda tulingoje kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo imetusaidia kuwa na ndizi za kukausha kama unavyoona. Hiyo imetusaidia sisi kuwa na tangawizi kavu kutokana na hali ya hewa ilivyo, tunatafuna. Pia tuna mchicha nafaka, vitamini A mara nyingi imekosekana, na ndiyo maana hata mwenge unakuja karibu tena unakuja kwa sababu ya vitamini A. Kwa hiyo inabidi bado wataalamu wanahakikisha kwamba hivi vitu vinapatikana ili hiyo hali iweze kutoweka. Na pia hivi vitu tunaviandaa, hatuendi porini. Serikali kupitia halmashauri, kupitia wilaya zote zimetusababisha kutumia jiko banifu. Jiko banifu ina maana ukiwa na eneo lako unapanda miti 10, hakuna haja ya kwenda porini na kupanda miti mingi ambayo tusiweze kuharibu mvua na wanyama wapate chakula. Tuzingatia hili ni eneo la